Plantamedia.
Eh bana, ukichekecha sana utabaki na chenga, and of course unaambiwa sauti haijirudii, kinachojirudia ni mwangwi. Eh bana, niko na Kidoti Baby, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na zile video ambazo zili make headline sana za mchungaji Gwajima, na kuna kitu anataka kutuambia. Kidoti, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Ulifanikiwa kuiona ile video?
Ah, nimeona ananyumbulika.
Bwana.
So kidogo. Muziki mnene ule.
Eh bana, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kitu gani kilikukera wakati unaitizama ile video?
Kitu kilichonikera, tumezoea kuona mara nyingi baadhi ya mastaa wakizalilishwa, inakuwa labda mara nyingi ni wanaume walioko nao wanakuwa wanawasaliti. Lakini kilichoniumiza mimi, Gwajima ni mtu wa heshima, dunia nzima inamwangalia sasa hivi kama mkombozi, anasaidia watu, tunaona kweli watu wanashuhudia kwamba anawatibu, anaponesha, ni mtu wa Mungu. Kilichonikera zaidi mimi kwamba kuonekana kabisa mkono wake eti ndio anaseti kamera ili aonekane vizuri. Hapo mimi ndo nilimshusha thamani.
Eh bana, kwenye mitandao ya kijamii sasa hizi kumekuwa kuna rumors nyingi sana ambazo kwa sababu Gwajima aliongea na kusema kwamba sio yeye yule ni bouncer. Kwa upande wako wewe, mimi nataka kujua yule ni nani?
Kwa macho yangu mimi yanavyoona, nilivyoona, kwa sababu si wamerusha wenyewe. Kwa macho yangu nilivyoona mimi nimeona ni Gwajima. Kwa sababu ukiambia ni bouncer, bouncer na kati ule mwili unaonekana mwili wa kawaida, sio bouncer. Hata mkono wangu wenyewe mnene. Ushanielewa? Nikiusogezea hivi kamera unaonekana mnene, lakini yule unaonekana kabisa anaendana the way body ilivyo inaendana na uso wake. Sasa kama ni edit hiyo, mimi siwezi kuingilia kiundani sana, tuachie watu ambao ndo kazi yao. Lakini kwa mimi macho yangu alivyotazama niliona ni Gwajima, na aliponikera mimi kwamba yeye ndo ana set kamera ili wajirekodi vizuri, endapo anajua kabisa yeye ni mtu wa Mungu, watu wanamtegemea yeye kwa kupitia kazi yake. Kufanya kitendo kile ametukwaza waumini wake, kwa sababu yeye alitakuwa sio mtu wa kufanya vitu kama hivyo. Hata kama kampenda mwanamke ilikuwa waonane tu kila siku wanavyokuwa wanaonana mpaka wameamua kufanya hivyo, ilikuwa haina haja ya yeye kujirekodi. Na kama alijirekodi kama nanilii, akijua itakaa kwenye simu yake, ilikuwaje sasa anajua kwamba simu yake ina matukio ya ajabu, kwa nini asiweke password? Maanake kikawaida kama ni mtu kaiba simu hawezi kujua password ya mtu, lazima ataenda kuiflash. Ushanielewa? Kwa kama ataenda kuiflash, background ya vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika kwenye simu haviwezi kuonekana. Kwa hiyo sasa mimi naweza kama kuona labda kwa sababu siku hizi tunasema mziki unaenda na kiki, siwezi jua labda pia na upande wa Gwajima kutokana na kazi yake, labda waumini wanalega lega au labda hatumsikii mitandaoni tena, kwa sababu tulikuwa tunaona complicate na Mheshimiwa Makonda, ushanielewa? Kwa hiyo tumeona mambo kama yale yamekaa kimya, yamenyamazika. Kwa hiyo siwezi kujua labda naye pia labda amejitafutia kiki, kwa sababu anaonekana kama yeye ndo kajirekodi mwenyewe.
Eh bana, safi. Ila nataka nijue wewe kama msichana na ni mzuri pia, labda ishawahi kutokea na wewe ukawa unafanya sex na mtu afu then ukaamua kujirekodi?
Kwa kweli ikitokea hata simu navunja, ushanielewa? Kwa sababu background yangu nyuma nilikuwa ni dem fulani hivi, mambo mengi, muda mchache, ushanielewa? Sasa hivi nimeacha, nimeamua ku stay kwenye mziki. The way na familia pia, japokuwa wengi wananijua kama sijui nini nini mcharuko sijui nini, zile ni process za kutafuta life, ila nina familia inaniangalia. Kwa hiyo kuna vitu vingine nikifanya nitakuwa naikwaza familia yangu, siwezi, I'm sorry. Na kwa sababu hii ni dunia duara, wanasema inazunguka, sisemi kama najitapa kwa sababu inaweza kanikuta, kwa sababu pia mimi mwanadamu, ushanielewa? Ila napenda kuwa care zaidi, kwa sababu mtu anavyoniambia sijui baby I love you sijui nini nini, huwaga mimi sipendi hata picha. Ukiniambia hoteli yoyote hapa Bongo yenye nyota 5, hamna hoteli ambayo mimi sijawahi kulala, hamna hoteli ambayo mimi sijawahi kwenda. Ushanielewa? Huwezi kunikuta hata mapicha picha, sinaga show off zile za hivyo, lakini kila mahali naingia every day kama kwangu. Kila siku naingia kila hoteli. Wanaoingia mahoteli nafikiri wananiona eh?
Ushawahi kupiga picha za utupu ukamtumia mwanaume?
Siwezi kwa sababu nalinda karakta yangu. Kujirekodi kama kujirekodi nacheza nimevaa labda hata Nguo za kuacha maumbile wazi, hiyo ni kawaida yangu, hata mashabiki zangu nafikiri wanaifahamu. Lakini uchi uchi naked, yani sina chupi, sina chochote, sijawahi kufanya hivyo na wala sitaka nikasubutu. Na kama mtu akinifanyia hivyo atakuwa ni adui wangu namba moja, ambaye hataki mimi niendelee kimziki kwa lengo la kwamba anichafue. Lakini kwa mimi akili zangu timamu kama Kidoti Baby, siwezi kufanya upumbavu kama huo. I'm sorry, but nawaomba mashabiki zangu mnipokee vizuri. Kuna nyimbo nimetoa mpya inaitwa Kitimtim. Subscribe my channel Kidoti Baby TZ, Instagram Kidoti Baby Official, Facebook Kidoti Baby Tanzania. I love you. Asante Planta Media.
Bana, asante sana. Tulikuwa na Kidoti Baby tukipiga story mbili tatu kuhusiana na ile video ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchungaji Gwajima. Of course, my name is J1P.